Na namshukuru Baba Levo ni mtu pekee ambaye akiwa na kazi, akiambiwa tunamhitaji H Baba, anamuita H Baba anampa. Ila Mwaija akiambiwa muite H Baba, hajawahi kumuita H Baba hata siku moja.
Na huwa anaambiwa.
Mimi najua yani chochote kinachotokea mtu akisema tunamhitaji H Baba, panga linapita katikati. Kwa hiyo mimi nataka tumwambie Mwaija, mimi nakupenda sana, ni mshikaji wangu, tunaheshimiana. Riski ni riski ndugu. Ukibana riski H Baba, kesho kutwa wewe utakuja kujikuta una maisha mabovu kuliko H Baba, sababu riski ya mtu haizibwi.
Nataka uniambie H Baba na amini Mwaija na roho mbaya kiasi hicho,
Mwaija ana roho mbaya sana, sijawahi kuona.
kiasi cha kubana madili ya watu wengine,
Yani sio madili tu, ana roho mbaya zaidi. Yaani sijawahi kuona, kwa sababu maisha yako hivi. Tajiri akisema namhitaji mtu, wewe haikuhusu.
ni riziki ya mtu mwingine. Kwa hiyo H Baba, Mwijaku likija dili la kumhitaji H Baba hawajampata kwenye simu, ikapita kwa Mwijaku niitie H Baba, huwa anaridaka yeye.
Yani ni hivi, hapo anapofanya kazi akiambiwa tuongeze mtu, simuite H Baba. Akija H Baba mimi sifanyi kazi. Sasa huo selfish wa nini? Unakusaidia nini? Akija H Baba mimi sifanyi kazi, itakusaidia nini ndugu yangu? Mbona Baba Levo anaishi vizuri na watu? Baba Levo H Wasafi Bet hii hapa Baba Levo
Kwa Baba Levo ndo ambaye alikuconnect pia kwenye ile deal.
kabisa.
Tuliona Baba Levo aliwaleta kwenye masuala pia ya kupaka rangi na vitu vingine kwenye nyumba.
Ndio Magic Builders International Limited White Scheme Wallput ambao Baba Levo anakuambia H Baba njoo. Ndio maana nimerudi pale pale. Na mimi nikiwa na kazi namuita Baba Levo. Na ni kazi kama bosi anamhitaji Mwijaku, nampigia Mwijaku simu.
Unampigia wewe hukaushi.
Siwezi kukausha sababu bosi anamtaka mtu. Wewe roho mbaya ya nini? Kuna makampuni mpaka yamekatishwa tamaa kwa sababu ya mtu mmoja tu, Mwaija. Ukimleta H Baba hapa mimi naondoka. Bora tumlete mtu mwingine. Ndugu, nyota ya mtu, jina la mtu, heshima ya mtu, viogope kwa maisha yako. Unaweza kuwa unahisi unambania mtu, kumbe ndo unamsogezea riziki kuwa nyingi zaidi. Haya, wewe mwenyewe riziki nyingi umefanya nini? Ambaye unahisi una riziki nyingi umefanya nini? Mimi
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Exclusive interview na H Baba kwa mara ya kwanza. Of course tokea Wasafi Festival imeanza, nategemea tutapiga exclusive nyingi sana kwenye tamasha.
kabisa, kwa uwezo wa Allah, mimi naamini tutafanya mazuri zaidi.
H Baba, mtu akija na tamasha lake mwingine mpya nje ya Wasafi Festival na anahitaji pia uwepo wako, ni vigezo gani ambavyo inabidi avizingatie kuhakikisha kwamba unatokea kwenye show?
Kwanza tu niwaambie, mimi ndo msanii pekee ambaye sifanyi show ovyo. Ndio maana wengi wanashindwa kujua, wanakwambia Echi, show sijui. Mimi sipigagi show ovyo. Mimi ndo msanii pekee sipigi show ovyo, msanii pekee ambaye miaka yangu yote sipigagi show ovyo. Show haina maslahi na mimi, show haina heshima na mimi, sifanyi.
Una vigezo vyako umeviset,
Yaani mimi tuheshimiane, tulipane vizuri, tufanye kazi kwa heshima, sio tuchukuliane kama oya mwanangu njoo mwanangu kuna kasehemu njoo usalimie watu. Mimi siishi hivyo. Nimejibrand kwa shida, nimejitafuta kwa shida, nime maintain jina langu kuwepo mpaka sasa hivi kwa shida. Ndio maana ukizungumzia wasanii wa zamani ambao wapo mpaka sasa hivi, H Baba hatoki mdomoni mwa watu. Kwa hiyo nimejiheshimu, nimejimaintain, natumia gharama fedha nyingi kuwepo hapa nilipo. Kwa wewe huwezi kuniita tu bana njoo mwanangu, njoo salimia watu, nisalimia watu kuhusu nini? Hiyo ni biashara mzee. Na ndio maana sasa hivi unaona matangazo mengi ya biashara napewa mimi kwa sababu ya wasanii wengi. Akipewa tangazo leo, kesho aposti. Yani leo ndo anaposti, kesho kutwa aposti, aposti tena hadi mwezi mzima.
anafanya anavyojisikia.
Sasa zile lawama zimekuja sana kwangu, DM yangu imejaa sana, makampuni yanalalamika, mabalozi wengi wasanii wanawasumbua, hawafanyi kazi inavyotakiwa. Yaani wakilipwa fedha wanaingia mitini, wakilipwa fedha wanaingia mitini. Mimi nimewaambia ukitaka kufanya kazi na H Baba tunakaa chini utaratibu ule ule. Ndio maana mimi nafanya kazi na Wasafi Bet, kampuni kubwa, kampuni bora kabisa ya kubeti, ya kubashiri. Nafanya kazi na Magic Builders International Limited, kampuni bora namba moja ambao ndo wana tuzo ya White Scheme Wallput, ile wallput bora kabisa inatoka Magic Builders International Limited. Sasa angalia makampuni ninayofanya nao kazi. Nafanya kazi na Kimomwe Furniture. Sawa. Nafanya kazi na Zahoro Matelefoni. Angalia watu ambao nafanya nao kazi. Siunganishi yani matelefoni ya huku na huku na huku, hapana. Mimi sifanyi hivyo.
Unafanya kwa utaratibu.
Yes, nafanya kazi na kampuni ambayo nitaitangaza ya magari sasa hivi. Nitakutangazia hiyo kampuni, nafanya nao kazi. Sasa jiulize, kwa nini nafanya kazi kwa uaminifu? Huwezi kunipa wewe kazi ya simu afu nipewe na mtu mwingine tena kazi ya simu. Huo ni unafiki. Itakuwa sio barozi. Barozi bora ni kuheshimu kazi zako na misingi ya kazi yako.
Angalia, unaangalia na aina ya brand unaofanya nayo kazi.
Kabisa. Simu. Ukichukua kampuni ya simu moja hiyo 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 moja. Usiwe limbukeni wa kutaka kote kote unataka wewe. Huo ndio malalamiko yanayokuja DM. DM yangu mimi imejaa malalamiko tu. Watu wamewapa kazi watu, watu washindwa kufanya hizo kazi. Ushaelewa? Mimi sipendi hivyo vitu kama hivyo jamani. Tuheshimuni kazi, heshimuni mnachokipata. Ukichukua kampuni ya simu moja hiyo hiyo ndio inakuhusu. Ukichukua ya Wallput moja hiyo hiyo ndio inakuhusu. Ukichukua kampuni ya kubeti moja hiyo hiyo ndio inakuhusu. Sasa wataka huku ufanye kazi, huku ufanye kazi, huku ufanye kazi. Hao wateja wataenda wapi?
Ni changamoto.
Kwa hiyo ndio maana umeona mimi nafanya kazi za uhakika, sina malalamiko na kampuni. Nafanya kazi zao vizuri, naheshimu kampuni zote. Na namshukuru Baba Levo, ni mtu pekee ambaye akiwa na kazi, akiambiwa tunamhitaji H Baba, anamuita H Baba anampa. Ila Mwaija akiambiwa muite H Baba, hajawahi kumuita H Baba hata siku moja.
Na huwa naambiwa.
Mimi najua, yani chochote kinachotokea, mtu akisema tunamhitaji H Baba, panga linapita katikati. Kwa hiyo mimi nataka tumwambie Mwaija, mimi nakupenda sana, ni mshikaji wangu, tunaheshimiana. Riziki ni riziki ndugu. Ukibana riziki H Baba, kesho kutwa wewe utakuja kujikuta una maisha mabovu kuliko H Baba, sababu riziki ya mtu haizibwi.
Nataka uniambie H Baba na amini Mwaija na roho mbaya kiasi hicho.
Mwaija ana roho mbaya sana, sijawahi kuona.
Kiasi cha kubana madili ya watu wengine.
Yani sio madili tu, ana roho mbaya zaidi. Yaani sijawahi kuona, kwa sababu maisha yako hivi. Tajiri akisema namhitaji mtu, wewe haikuhusu.
Ni riziki ya mtu mwingine. Kwa hiyo H Baba, Mwijaku likija dili la kumhitaji H Baba hawajampata kwenye simu, ikapita kwa Mwijaku niitie H Baba, huwa na ridaka yeye.
Yani ni hivi, hapo panapofanya kazi akiambiwa tuongeze mtu, simuite H Baba. Akija H Baba mimi sifanyi kazi. Sasa huo selfish wa nini? Unakusaidia nini? Akija H Baba mimi sifanyi kazi, itakusaidia nini ndugu yangu? Mbona Baba Levo anaishi vizuri na watu? Baba Levo, Echi Wasafi Bet hii hapa Baba Levo.
Kwa Baba Levo ndo ambaye alikuconnect pia kwenye ile deal.
Kabisa.
Tuliona Baba Levo aliwaleta kwenye masuala pia ya kupaka rangi na vitu vingine kwenye nyumba.
Ndio Magic Builders International Limited White Scheme Wallput ambao Baba Levo anakuambia H Baba njoo. Ndio maana nimerudi pale pale. Na mimi nikiwa na kazi namuita Baba Levo. Na ni kazi kama bosi anamhitaji Mwijaku, nampigia Mwijaku simu.
Unampigia, wewe hukaushi.
Siwezi kukausha sababu bosi anamtaka mtu. Wewe roho mbaya ya nini? Kuna makampuni mpaka yamekatishwa tamaa kwa sababu ya mtu mmoja tu, Mwaija. Ukimleta H Baba hapa mimi naondoka. Bora tumlete mtu mwingine. Ndugu, nyota ya mtu, jina la mtu, heshima ya mtu, viogope kwa maisha yako. Unaweza kuwa unahisi unambania mtu, kumbe ndo unamsogezea riziki kuwa nyingi zaidi. Haya, wewe mwenyewe riziki nyingi umefanya nini? Nimekuambia leo na siku nne naenda kutambulisha nyumba mtoto wangu.
Yeah, sure.
Sasa ni zile kazi ambazo napewa. Yeye anajiandaa kuja kutambulisha nyumba ya yeye na mke wake. Angalia maisha alivyo. Yaani mtu anawaza kuja kutambulisha nyumba ya yeye na mke wake, na wakati mimi huko nishavuka miaka 10 iliyopita.
Shamia kwa watoto.
Tushavuka ndugu yangu, tushavuka. Unajua watu wa Insta kazi yao ni moja tu, kutukana watu. Sasa ndio wanachokijua. Sasa na nawaambia tarehe 4 endeleeni kutukana. Ni mtoto mdogo. Yaani mtoto mdogo, sio nyumba ya ulisi. Nataka niwafundishe. Mtoto mdogo anaenda kumiliki nyumba sio ya ulisi. Tusitegemee mtoto eti anasubiri baba afe ndiye akabidhiwe nyumba. Hatutaki mambo ya ulisi. Sasa hivi wazazi muamke. Mimi ndio ndianzisha watoto kupostiwa kwenye mtandao wa Instagram. Ni mimi. Walinitukana hao washenzi washenzi wote. Eti baba unamharibu mtoto kumposti. Mimi nawaangaliaga tu na zoom. Wakamtukana sana Tanzanite. Unamposti mtoto sio vizuri. Leo hii angalia kila mtu kimimba na posti.
Anafungulia na account.
Na mtoto huyu hapo.
Hawasemi asante H Baba, wanajiona wao ndio, mimi ndio muasisi, ndio nimeanzisha hiyo. Sasa nawafundisha tena, mtoto apewi pesa, mtoto apewi mdomo, maneno na mabirthday yao, makeki mengi, maneno mengi eti birthday ya mtoto wangu imetumia sijui milioni 50. Mnunulie nyumba. Maneno ya nini? Asisubiri ulisi mtoto. Yes, mtoto unambana surprise, mwanangu bana, mimi baba yako na nilichokutafuta kidogo ndo hiki hapa. Hiki ndo kijumba chako, utaamua mwenyewe mwanangu. Kama utapangisha hiyo hela unaopata itakusomesha shule na mambo mengine ataendelea. Huyo taira wako H Baba unayemuona wewe taira sasa ndio mwenye akili sasa. Au unaona wewe mwenye akili ndio amekuwa mataira zaidi.
Okay. H Baba, unajaribu kunithibitishia kwamba sababu za Mwijaku kumsifia sana mke wake ni kwa sababu mke ndo kila kitu kwenye maisha yake.
Yule asifii. Yule anajiongelesha. Kuna kumsifia mwanamke na kujiongelesha. Mke wake anafanya kazi nzuri. Ushaelewa? Sasa yeye anakuwa anajiongelesha too much. Kwa maisha ya mkewe anafanya kazi na anafanya kazi, sio swala la kuzungumza sasa hivi eti tunajenga. Vishapita na wakati. Hivyo ni vitu ambavyo miaka mitatu iliyopita wanatakiwa wawe na nyumba muda mrefu.
Yeye Mwijaku hana nyumba kabisa.
Utaona atakuja kuambia sasa ndio najenga. Sasa wewe ndio unajenga leo, ndio maana yake nini? Hatutaki kelele za leo mimi ndio najenga, hapana. Yaani tunataka useme bana, jamani nipo kwangu. Inatosha.
Okay.
Sio leo mimi ndio najenga.
Sasa unanishtua, shofu zote za Mwijaku hana nyumba kabisa.
Ndugu, ukianza kupeleka tofali leo, ndo kapeleka mchanga, ndo kapeleka simenti, usitupigie kelele, watu waishavuka huko. Yaani wewe sasa hivi usiwasimulie watu, waonyeshe tu jamani mimi yako ndo kajumba kangu ka kwanza. Na nyumba ya wewe na mke wako sio nyumba yako. Na nyumba yoyote ya wewe na mke wako mmejenga wewe na mke wako, sio ya kwako.
Ni nyumba ya familia.
Usije kuthubutu kufungua mdomo mbele ya wanaume wenzio unasema eti nyumba yangu mimi na mke wangu. Wewe mwanaume gani? Utakuwa mpumbavu, nyumba yako wewe na mke wako. Sema nyumba yangu mimi, usiseme nyumba ya mimi na mke wangu. No, ndio maana nimekwambia hapa. H Baba anamkabidhi mwanae nyumba. Elewa hiyo kauli. Sio familia H Baba inamkabidhi mwanae nyumba. Ulisi huo. Huu sio ulisi. Kwa mimi nimejitafuta, nimejipata kile kidogo nilicho nacho, nimekiweka vizuri, ndio nimeenda kumpa mtoto.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.